Ndio Bwana Yesu siku moja alienda ng'ambo ya bahari ya Tiberia kuhubiria watu.
That's why the Lord Jesus one day, he went to the other sea of Tiberias to preach to people.
Wakajaa watu, walihesabiwa wale wanaume tu sijui 4,000.
And people were so many, I don't know, male were 4,000.
Kawahubiria la Mungu.
He preached to them the word of God
Hata akajua hawa wameamini.
till he knew truly these people have believed here.
Lakini pamoja na hivyo wana njaa.
But together with that, they were hungry
Maana wamekaa siku kadha wa kadha pale.
because they had tarried for so many days there.
Wana njaa hawa tangu jana mpaka leo.
They were hungry for 2 days maybe.
Mpaka wanapiga miayo.
In fact, they were yawning.
Wana njaa kweli hawa. Haya basi.
Truly, these people are hungry, really.
Watafutieni chakula.
Seek them some food here.
Ambao tupate wapi chakula hapa bwana?
Where should we get a food here?
Lakini kuna mtoto pale, kijana mmoja ana mikate mitano na samaki wawili.
But there's one boy here with 5 loaves of bread and 2 fish.
Basi hao samaki watano,
Now the 5,
samaki wawili na mikate mitano ni nini bwana kwa watu 1,000 hao wote?
the 2 fish and 5 loaves of bread, what is it to these people?
Na wale wahesabiwa ni wale wazee tu.
And those counted are only elders.
Watoto hawakuhesabiwa na wamama.
The kids and women were not counted.
Lakini hao wazee peke yake walikuwa 400, 4,000 kuendelea.
But the men only were more than 4,000.
Wanafunzi wakasema, mikate mitano ni nini kwa watu hawa?
The disciples said, 5 loaves, 5 loaves of bread to all these people here.
Yesu akasema, ileteni hiyo mikate mitano na hao samaki wawili.
Jesus said, you bring the loaf of bread to me and the 2 pieces of fish.
Bwana Yesu akawaletewa, akamshukuru Bwana
It was brought to Jesus. Then he thanked the Lord God.
Mungu. Alafu akawaambia, haya wagawanyieni sasa.
Then he told them, you go and share to everybody.
Wakala samaki.
They ate fish.
Ukiokota kipande hakupungui kitu.
When you pick a piece, nothing is reducing.
Ukiokota kipande hakupungui kitu.
When you pick another piece, nothing is reducing.
Hizo kapo haziishi mpaka kila mmoja akashiba.
The bags are ever full. Till everybody was filled.
Mkate haiishi mpaka kila mmoja akatosheka.
The loaves were still there. Till everybody was satisfied.
Anatafuta kopo la maji anywe,
At least seek for some water and drink, because the bread was so dry.
maana mikate ni mikavu. Akawaambia, haya okoteni vilivyobaki.
He told them, now you pick what is remaining.
Vikawa vikapu 12.
There were 12 baskets.
Watu wakashangaa.
People were surprised again.
Wakashangaa sana.
They were really surprised.
Yesu, Bwana Yesu, wako ng'ambo ya bahari,
Jesus, the Lord Jesus, they were on the other side of the sea,
wametoka Kapernaumu huko na kwenda huko, wamevuka bahari ya Tiberia, wameenda ng'ambo nyingine.
having come from Capernaum. They crossed the sea to the other side of Tiberias.
Yesu yeye akaamua kurudi,
Jesus decided to come back.
akaondoka bila kuaga.
He left without bidding farewell.
Sijui ilikuwa ni usiku, akaamua kutembea yeye,
I don't know, it was at night. He decided to walk.
akakanyaga bahari juu juu, anarudi kwao Kapernaumu.
He stepped on the sea, coming back to their place in Capernaum.
Wanafunzi amewaacha huko.
He left the disciples on the other side of the sea. Really.
Wale watu wakashangaa.
These people are surprised again.
Wanafunzi nao kulipokucha wakaanza kuchukua boti lao nao.
The disciples took, when it dawned, they also took their boat.
Hata hawakutafuta Bwana Yesu yuko wapi.
They didn't seek where Jesus was.
Hawamuone, wakajua yeye ni Bwana Yesu yeye.
They were not seeing, but they knew he's the Lord Jesus.
Wakaingia ile boti imebaki,
They got to the remaining boat
wakaanza kuvuka bahari.
and started sailing towards the other side of the sea.
Watu huku nyuma wakatafuta, ikiwa wanafunzi wa Bwana Yesu wameingia hii mashua hii ambayo ndio imebaki, wanavuka, na Bwana Yesu hayuko pamoja nao, yuko wapi?
Behind, people started seeking. If the disciples of the Lord Jesus have got to this boat here that is remaining now, they are sailing the other side. And the Lord Jesus is not together with them. Where is he?
Na ameondoka saa ngapi?
And what time did he leave here?
Haleluya!
Hallelujah.
Yuko wapi na ameondoka saa ngapi?
Where is he and what time did he leave this place?
Walihubiriwa neno la Mungu, tena wakalishwa mikate mpaka wakashiba, mpaka kukabaki vikapu 12.
They were preached the word of God. Again, they were fed with loaf of bread till they were filled. Till 12 baskets remained.
Wakashangaa sana.
They were really surprised.
Sasa kushangaa kwao si kwa lile neno, walishangaa kwa ile mikate
Now their shock, not by the word, they were surprised because of the loss of bread.
vile walivyoshiba.
How they were satisfied.
Ndio walipoona Yesu hayuko
Now when they saw Jesus is not around anymore, and the disciples have gone away now,
na wanafunzi wameenda, walipoona mashua zingine zimekuja huku nyuma sasa,
when they saw other ships coming,
waligharimika kukodisha hizo mashua.
they bought their cost to hire.
Walikodisha mashua kwa gharama zao wenyewe
They hired by their own cost, without being forced by anybody.
bila kulazimishwa na mtu. Wanavuka wakitafuta Yesu, wakipata wanafunzi wameenda wapi.
They were crossing now, seeking for Jesus and following where the disciples have gone to.
Wakajua huku kulikoenda wanafunzi
They knew wherever the disciples have gone to, that's where Jesus is.
huko ndio kuna Yesu huko. Yesu yeye akawa amevuka tayari.
Jesus had already crossed the other side.
Wanafunzi hata walipokutana na Bwana Yesu anatembea baharini, yuko karibu na kuenda ng'ambo.
In fact, the disciples found Jesus almost across the sea.
Hata hako wana haja ya kuingia kwa hiyo mashua.
He didn't even need to get to the boat.
Hawa watu walikodisha
These people hired
mashua kila kwa gharama zao wenyewe.
the boats on their own cost.
Walipovuka ng'ambo, walipomwona Bwana Yesu akamwambia, Rabi,
When they crossed the other side, when they saw the Lord, they told him, Rabbi, when did you come this side?
ulikuja lini hapa? Bwana, tumekutafuta.
We've really been seeking for you around.
Walivuka wakiimba imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Bwana Yesu muna nguvu.
They crossed singing, there's power and power, power and wonderful power. In the blood of Jesus, there's power.
Wanaimba na kusifu Mungu.
They were singing and praising God.
Yesu hakushangaa na kusifu kwao na kuimba kwao na kupigwa kwao magita.
Jesus was not surprised with their praise and their singing and they playing guitars.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akawaambia ninyi,
Jesus told them, for you,
hakushangaa na kuimba kwao
he was not surprised them singing
na kupiga kwao magita kwa ustadi.
and how they play the guitars very well.
Akawaambia ninyi, hata mmegharimika kunitafuta
He told them, you people, you've bought the cost seeking for me
mpaka mmevuka bahari kwa gharama zenu,
till you've crossed the sea by your own cost,
si kwa sababu ninyi
not because
mliona ishara.
you saw the signs, really.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa sababu ninyi mliona ishara,
Not because you saw the signs,
kwa sababu mlikula mikate mkashiba.
because you ate the bread and you're filled.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashangaa kuimba kote na sifa zote na kutoa kote, tena yeye havimshangazi.
They were surprised again. How we've sung here and all the praise and how we offer ourselves. Again, he's not shocked by this.
Ni kwa sababu ninyi mliona,
It's because
mlikula mikate na mkashiba.
you ate the bread and you are filled.
Akawaambia msikitendee kazi chakula kinachoharibika.
He told them, don't work for perishing food.
Wakashangaa watu wale, ni mtu wa aina gani huyu?
They were surprised again, these same people. What type of a man is this one here?
Hata watu wanasifu Mungu washangae na wao.
People are praising God, but he's not surprised with them.
Tusomee kuanzia mstari wa 22, Yohana 6
John 6,
mstari wa 22 uteremke hapo chini
22 downwards
mpaka 27.
to 27.
Kanisa lakini ni watu waaminio,
A church but full of people who believe.
basi una washirika wazuri,
Now these are very good followers.
maana hata wakafika kwa upungufu
Because ever they get to deficiency, you will see them not hesitating.
utaona hawana kusita. Hata wakafika kwa magumu, hata biashara zikafilisika, bado watasimama kusema Mungu Yesu ni Bwana,
Even if they get to hardships, even if the businesses go down, they'll still stand saying, Jesus is the Lord.
kwa sababu ni watu waaminio.
Because these are people who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wakafika kwa dhiki,
Even if they get to tribulation,
hata shida zao zikachelewa kupona, utaona hawana kusita, wanaendelea kutubu dhambi na kuacha,
however they're led to their healing, you will see them not hesitating. They'll continue repenting sin and forsaking it.
maana wameamini hii ni kweli na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi.
Because they believe this is the truth, and Jesus is the Lord, and is the Savior again.
Wamepata hawajapata, wanaamini yeye ni Mwokozi wako.
Whether they've got or not, they believe he's the Savior.
Utaona wakisita
You won't see them hesitating or maybe despairing.
au wakikata tamaa. Tusomee
Read for us.
Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amin, amin, nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
basi, wacha.
The day following, when the people which stood on the other side of the sea saw that there was none other boat there, save that one whereinto his disciples were entered, and that Jesus went not with his disciples into the boat, but that his disciples were gone away alone. Howbeit there came other boats from Tiberias nigh unto the place where they did eat bread, after that the Lord had given thanks. When the people therefore saw that Jesus was not there, neither his disciples, they also took shipping and came to Capernaum seeking for Jesus. And when they had found him on the other side of the sea, they said unto him, Rabbi, when comest thou hither? Jesus answered them and said, Verily, verily, I say unto you, ye seek me not because ye saw the miracles, but because ye did eat of the loaves of bread and were filled. Labor not for the meat which perisheth, but for that meat which endureth unto everlasting life, which the Son of Man shall give unto you, for him hath God the Father sealed.
Haleluya!
Hallelujah.